Vipaumbele vya mpango na bajeti kwa sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya ujenzi katika mpango wetu wa mwaka huu, mwaka unaokuja fedha, tumepanga kwanza kuanza ujenzi wa miradi 7 ya barabara yenye urefu wa kilomita 235 kwa kutumia utaratibu wa Engineering, Procurement, Construction and Financing EPC+F. Kuanza utekelezaji wa ujenzi wa barabara kutoka Kibaha Chalinze Morogoro Express yenye urefu wa kilomita 205 kutumia utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi, yani Public Private Partnership PPP. Tatu, kuendelea na ujenzi wa miradi mikubwa ya barabara katika maeneo mbalimbali nchini yenye jumla ya kilomita 1031.98. Nne, kuendelea na miradi ya ujenzi wa barabara iliyosainiwa katika mwaka wa fedha 2022/23 yenye jumla ya kilomita 393.6. Kuendelea na ujenzi wa madaraja makuu mawili, yaani daraja la Kigongo Busisi mkoani Mwanza na Pangani mkoani Tanga, pamoja na kujenga madaraja mengine katika maeneo mbalimbali nchini. Sita, kuanza utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara zenye jumla ya kilomita 269 ambazo zinatarajiwa kusainiwa kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha 2022/23. Na saba, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa viwanja vya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato pamoja na kuendelea na kazi za ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vingine katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi yote hiyo ya barabara na madaraja ikikamilika itakuwa na jumla ya kilomita 3934.7 za barabara zilizojengwa kwa kiwango cha lami ambazo zitaongeza urefu wa mtandao wa barabara za lami zilizopo kwa sasa ambazo ni kilomita 11,387.82 na kufikia kilomita 15,522.52 ambazo ni sawa na ongezeko ya asilimia 34.